Kwamba Faraja na Benjamin ni mume na mke. Lakini pia Mungu awabariki wale ambao wamenipa mkono wa shirika wa kifamilia. Wamenipa kile ambacho ulisikia kuachilia. Nimepata kiwango fulani, sio kikubwa lakini pia si kidogo. Mungu akubariki wewe ambaye umefanya hivyo. Lakini bado tunayo nafasi siku ya leo kwa ajili ya zawadi hiyo ya kifamilia. Mimi ni baba. Haleluya. Na wewe ndio familia yangu. Kwa hiyo nikisema ya kwamba naombeni mchango tumnunulie Benja zawadi, ili nikienda kama baba na wewe ukiwa nyuma una support baba, iwe baba ya heshima. Sije naenda kama baba nimebeba shilingi 20,000, itakuwa sio ya heshima, si ndio eh? Mungu akubariki sana. Amen. Kwa hiyo kesho ibada ipo. Sije ukasema kesho ni siku yangu ya kula tu. Kesho tunangoa mapepo kwanza, afu tunakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja ameniambia sasa kesho usihubiri wewe, uhubiri mwingine, maana utatupeleka mpaka saa 1. Kesho nitahubiri mwenyewe. Tutaomba na Mungu atafanya. Amen. Alafu tutaenda kwenye harusi, tutamshangilia Kristo. Naomba nimshukuru Bwana Yesu. Nikuletee ujumbe wa neno lake. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya siku njema ya leo. Ni siku njema sana ambayo wewe Yesu umeifanya ili watoto wako tuweze kutulia chini ya uvuli wako na tupate maisha katika wewe. Pokea shukrani, pokea na heshima, kwa sababu wewe ni wa milele na wewe ni mkuu wa uzima, katika jina la Yesu Bwana wetu na Mungu wetu. Amen. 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 Naomba nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie Mungu akubariki kwenye maisha yako ya kiuchumi. Naomba nisaidie kumtakia mkono wa baraka, mwambie Mungu akubariki kwenye maisha yako ya kiuchumi. Na Mungu akupe fedha na akupe upenyo wa kifedha katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji fedha. Amen. Tunahitaji fedha. Na utakumbuka ya kwamba nilikutangazia ya kwamba mwaka huu ni mwaka mwema sana. Amina. Na utaona matukio ambayo yanaendelea. Tunahitaji nini? Tunahitaji fedha. Tunahitaji fedha. Hapa itakuwa ni bandika bandua mpaka mwaka kesho, watu wanaoa wanaolewa. Wanaoa wanaolewa, wanaoa wanaolewa. Sivyo? Kwa hiyo tunahitaji fedha. Amen. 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 Ndio, tunahitaji fedha ili Mungu wetu akapate kufanya kwetu kwa ajili ya ufalme wake. Watu wa Mungu, tuko kwenye maombi. Na maombi ambayo tulikuwa tunaendelea nayo ni kwa ajili ya kung'oa na kwa ajili ya kubomoa vitu mbalimbali ambavyo vimepandwa na shetani wakati tulipokuwa chini ya himaya yake. Kubomoa vitu ambavyo vimejengwa na ibilisi wakati tulipokuwa chini ya himaya yake. Na kung'oa pia vitu ambavyo vimepandwa na shetani kwenye maisha yetu wakati tulipokuwa chini ya himaya yake. Na kuangamiza kabisa vitu vilivyopandwa na shetani wakati tulipokuwa chini ya himaya yake.
Nikakupeleka kukuonyesha juu ya mambo mengi yaliyopandwa kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Tunapata kuona matokeo ya kile ambacho yamkini wewe haujaona uliposhikiliwa, lakini unaona matokeo kwenye mfumo wa maisha yako. Maana yake kuna heshima ambayo hauipati. Maana yake kuna maisha fulani unaoyatembea au unaoyaishi usioyataka, lakini unajikuta unayaishi hata kama hautaki. Unajikuta ya kwamba unatembea kwenye aina ya mwendo ambao ukweli kabisa hautamani, lakini pia hauwezi kuepuka mwendo huo. Na wakati mwingine unakuwa umejitahidi na kujitahidi kujiondosha hapo, lakini umejikuta bado umekwama hapo na kushindwa kutoka kwenye aina ya mtembeo huo au kwenye aina ya mwendo huo. Lakini pia nikazungumza juu ya vitu kadhaa, ya kwamba tukaangalia jinsi ambavyo vitu vinaweza au jinsi ambavyo mtu anaweza akawekwa kwenye gereza kwa mujibu wa kitabu cha Isaya ile sura ya 20, ile sura ya 42 na ule mstari wa 22 na kuendelea, akiwa anazungumza pale juu ya watu ambao wamefichwa, wameibiwa, wametekwa nyara, wamekuwa mawindo, wamefungwa kwenye magereza. Alafu anasema wala hapana aokoae na wala hapana asemae rudisha. Wamekuwa mawindo, wamefichwa kwenye magereza. Na nikazungumza magereza haya sio magereza yaliyoko kwenye ulimwengu halisia wa kimwili, lakini magereza yaliyopo kwenye ulimwengu wa roho, ambao magereza haya yanapomshikilia mtu au mtu anaposhikiliwa huko, utambuzi wa kutambua ya kwamba uko kwenye gereza fulani au umeshikiliwa mahali fulani ni aina ya matokeo ya maisha ambayo unayaishi, na ishara ya kwamba umeomba na kujitoa na kutoka kwenye aina ya gereza fulani pia ni aina ya mipenyo au upenyo ambao utakaoupata baada ya maombi hayo. Mfano, kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 21, kitabu cha Mathayo sura ya 21, nilizungumza nikasema ya kwamba pia wale ambao waliota ndoto mbalimbali ambazo zikamuonyesha ya kwamba mahali alipo uniandikie kwa njia ya message. Nimekutana na message nyingi sana, nyingine hata sijaweza kuzisoma zilivyo nyingi, na hii inanionyesha wazi sana ya kwamba wapi tulipo na kwa nini tuna maisha haya ni kwa sababu ya kile ambacho kipo kwenye ulimwengu wa roho. Hebu tuangalie kisa hichi hapa. Niliwahi kukufundisha kidogo kwenye kisa cha yule Mgerasi, na nikaeleza jinsi ambavyo shetani alivyokuwa amemfunga kwa mapepo mengi, na yale mapepo mengi yakamchukua yakampeleka mbali, yakamweka kwenye makaburi, yakamfanya awe uchi, akawa hana nguo, anakaa makaburini. Lakini na wakati huo tayari ana mapepo ndani yake. Kama kila nguruwe mmoja alikuwa anaingiwa na pepo, manake ndani yake alikuwa na mapepo elfu ngapi? 2000 ndani ya yule mtu mmoja. Alikuwa na mapepo maana yake 2000 ndani ya yule mtu mmoja. Lakini Yesu alienda kwa ajili ya yule mtu mmoja akamfungua. Kwa nini yale mapepo yalikaa ndani yake? Yale mapepo yalikaa ndani yake ili kuendelea kumshikilia mahali alipo ili asitoke.
Naomba nirudie tena hilo neno. Yale mapepo au lile jeshi la giza ndani yake lilikuwa linafanya nini? Kumweka kule makaburini, kumtenga mbali kule, na anakaa analia, anajikatakata kwa mawe, anapiga kelele akipanda milimani, yuko uchi, ana nguo. Lengo ya yale mapepo yalikuwa ni nini? Mojawapo kati ya lengo la mapepo yale ni kuendelea kumiliki au kuendelea kumshikilia ili kwamba asije akatoka kwenye aina ya kifungo ambacho amefungwa nacho. Kwa hiyo analindwa na zile roho asije akawa huru, asije akarudi kwenye mji wake na akaenda kufanya kile ambacho aliitiwa. Kwa hiyo ukakuta kwamba Yesu alienda akayashughulikia ile nguvu ambayo ilikuwa inamshikilia, akatoka kule kwenye makaburi, akaenda akahubiri kwenye ile miji. Na ukisoma kwa kufuatilia kwa undani sana utakuta alienda kupeleka injili kwa miji zaidi ya 5. Kwa miji kadhaa akaenda kuipeleka injili. Kwa hiyo yale mapepo yalikuwa yanamzuia asije akawa huru, akaenda kuleta injili kwenye ile miji ambayo Mungu alikuwa amekusudia huyo mtu aende akapeleke hiyo injili. Sasa kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 21 ule mstari wa kwanza anazungumza maneno haya. Hata alipofika Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipowatuma wanafunzi akawaambia, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamuona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Mtamuona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni mniletee. Wafungueni mniletee. Hebu sema wafungueni mniletee. Rudia tena. Rudia kwa sauti. Anasema ya kwamba wafungueni alafu mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno au akiwauliza neno, semeni Bwana ana haja nao. Wote wawili, Bwana ana haja nao, na mara hiyo atawapeleka. Na mara hiyo atawapeleka. Kuna hii habari ukisoma tena mstari wa 4, anasema hayo yalikuwa ili litimie lile neno linenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Mstari wa 6. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo juu yake, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatanda njiani. Na mkutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma hizi habari makusudi kabisa kukuonyesha kwa habari ya kitu ambacho tunapaswa kufanya, au kukuonyesha nyuma ya pazia kwenye maisha yetu au kwenye maisha yako. Hapa ukikumbuka Ya kwamba kila kitu kimeumbwa kwa ajili ya saa na kwa ajili ya kusudi. Na wewe na mimi tumeumbwa kwa ajili ya Mungu ili kwamba tuyafanye yale ambayo Mungu ameyakusudia. Na huyu punda alitabiriwa miaka 700 kabla ya Yesu kuja. Maana yake punda huyu alikwisha kuandaliwa kabla Yesu ajaja miaka 700. Kwa hiyo punda huyu anapokuja, anakuja na yeye akiwa tayari amewekewa kazi ya kufanya kumpeleka Yesu wapi? Yerusalemu. Lakini angalia, punda huyu alipaswa kuwa wapi? Punda huyu alipaswa kuwa Yerusalemu. Lakini hapa punda huyu si hayupo Yerusalemu, lakini yupo mahali pengine kabisa, na kule alipo amefungwa, kule alipo amefungwa, kule alipo amefungwa. Yesu anamsubiri mwanapunda huyo ili aende Yerusalemu. Lakini punda huyu amefungwa, ambaye anapaswa ambebe nani? Ambebe Yesu. Kwa hiyo amefungwa mahali na amefungwa kule, lakini ndiye aliyekusudiwa ampeleke Yesu Yerusalemu. Ndiye aliyekusudiwa ampeleke Yesu mjini. Yesu anatuma wanafunzi wake, anasema nendeni mpaka mji fulani, nendeni mpaka kijijini, kwa sababu kuna punda ambaye amefungwa kule kijijini, lakini huyu punda alipaswa kuwa mjini, na huyu punda ninapaswa kumpanda ili anipeleke mahali alipokusudiwa kunipeleka, lakini kuna mahali ameshikiliwa, hawezi akanipeleka kwa sababu amefungwa mahali fulani. Hayupo mahali alipokusudiwa kwa sababu amepelekwa mahali fulani. Kwa hiyo nendeni mkamfungue. Najua wako ambao watakaouliza ya kwamba kwa nini unamfungua punda huyu? Mwambieni ya kwamba Bwana ana haja naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu asifiwe. Waambieni ya kwamba Bwana ana haja naye. Yule punda alipofunguliwa, ishara ya kwamba yule punda ametoka kwenye kifungo, tuliona akitembea juu ya vitenge vya watu. Haleluya. Tunamuona akitembea, hakutembea kwenye vumbi, tunaona amepangiwa nguo chini. Watu wa mama wameweka vitenge vyao, wengine hawakuwa na vitenge wameweka majani, ikawa ni ishara ya kwamba punda huyu ametoka kwenye kifungo. Wewe na mimi kama punda ambao Yesu anatutaka ili tuweze aweze kutupanda sisi, tuweze kumpeleka mahali fulani Kristo akajulikane. Ishara ya kwamba wewe umefunguliwa kama punda aliyefungwa mahali fulani ni kuona ya kwamba unatembea kwenye baraka za Bwana. Haleluya. Ni kuona ya kwamba unatembea kwenye baraka za Bwana. Ndio maana tunasema ya kwamba ni lazima mahali ulipofungwa wewe ukaondolewa kwenye mji, Yesu anakusubiri mjini, lakini wewe umefungwa kwenye gereza fulani, lazima hilo gereza likuachie kwa jina la Yesu. Lazima hilo gereza likuachie kwa jina la Yesu. Utoke kule ukatembee ukiwa umembeba Kristo, ukiwa umebeba upenyo mpya, ukatembee juu ya viwango vingine katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fikiri ya kwamba alipaswa kuwa mjini, lakini ghafla anajikuta ya kwamba hayupo mjini, yuko kijijini. Kafungwa kijijini. Ndio maana wakati mwingine sasa kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukamkuta mtu ya kwamba wewe kiuhalisia uko mjini, lakini kwenye ulimwengu wa roho hauko mjini, umefungwa kwenye gereza uko kijijini kwenu. Na kwa mantiki hiyo, maisha ambayo tutayaona unayoyaishi tutayaona kwenye ulimwengu wa mwili, maisha yako ya kwamba hayatakuwa na ile hadhi Na ule utele wa kimchi. Kristo Yesu tusaidie. Nilikuwa namsikiliza siku moja mtu mmoja, mtumishi mmoja mkubwa sana, akawa anaeleza juu ya ndoto ambayo amewahi kuiota. Na hii naizungumza kwa sababu nimeona pia kuna ndoto ambazo watu wameandikia ndoto za namna hiyo. Na akawa anasema juu ya ndoto ambayo aliwahi kuota ya kwamba alikuwaga anaishi na rafiki yake wa kiume. Yeye ni mwanaume, yani marafiki wote wanaume. Na walikuwa wanapendana sana kwa sababu walikuwa wanasoma. Na bahati mbaya walikuwa wanapendana sana. Ikatokezea yule